Kuna mchanga umewekwa hapa, lakini chini ya huu mchanga kuna mawe. Unaweza ukayaona ni mawe haya. Baada ya mawe kuna karatasi ngumu imewekwa. Hii karatasi kitaalamu inaitwa DPM. Kwa nini umewekwa mchanga juu ya DPM? Unaweza kuona nimefanya shughuli nyingine kuandaa njia za umeme, njia za plumber, lakini pia kufunga nondo. Nondo zangu nimezifunga kana kwamba nikija kumwaga base na mwaga base kote kote. Kwa hiyo huu mchanga unasaidia mambo mawili. La kwanza, unasaidia kulinda DPM yangu, kwa sababu hivi watu wanapokuwa wanatembea kufanya hizi services nyingine, manake hii karatasi haitapata madhara, itakuwa salama na haitakuwa na shida. Reason number 2, hii ina sentimita 50 hii ring beam yangu hii, na katika design, kwenye design structural drawings, base floor ilikuwa inatakiwa iwe na sentimita 15. Kwa hiyo ukipima kwenye formwork kule utagundua kwamba nina zaidi ya sentimita 15. Kwa hiyo katika kubalance volume ya zege, zile sentimita ambazo zinakuwa extra nimezifidia na mchanga. Na haina shida kabisa kwa sababu tayari design ilikuwa nataka niweke mawe, design ilikuwa nataka niweke DPM. Kwa hiyo mchanga ni sehemu nyingine ya ziada ya kuimarisha hili jengo, kwa sababu katika engineering mchanga ni aina ya aggregate, japo yenyewe ni fine aggregate ambayo na yenyewe inatumika kwenye kutengeneza zege. Zege lina mchanga, lina kokoto na lina simenti. Kwa hiyo unayoiona hapa, it's a very very modern way ya kusave costs without tampering na quality ya jengo.